Waziri wa Elimu Profesa George Magoha anasema wizara hiyo inashirikisha mikakati mahususi ya kuhakikisha hakuna udanganyifu kwenye mitihani inayoendelea kidato cha nne. Magoha, ambaye alikuwa kwenye ziara ya kusimamia mitihani katika shule ya upili ya wasichana ya Kisumu, alisema watu 11 waliokamatwa huko Kisii walijihusisha kwenye vitendo vya udanganyifu kwa kujiwasilisha kama watahiniwa.
There was impersonation there, but it is an impersonation that is an advanced type of impersonation to the extent that they started by impersonating the next schedule, which has photographs, so that our people can be able to see whether the person sitting the exam is the real person. So they came with their own pictures together with their own people. So it's by the grace of God that we are able to identify that this was not right.
Alisema serikali haitalegeza kamba kwenye vita dhidi ya makundi yanayofanya udanganyifu kwenye mitihani, akionya kwamba wale waliokamatwa watachukuliwa hatua kali.
The government is very vigilant that somebody who attempted to expose the chemistry paper early was thwarted and action taken. And as we move along, we shall tell you a little bit more about it.
Waziri kadhalika aliwaonya wasimamizi wa vituo vya mitihani kuhakikisha lango za shule zinafunguliwa kwa maafisa walioidhinishwa wanaosafiri kote nchini kusimamia mitihani. Na tukiwa tungali Kisii, watahiniwa 21 wa shule moja eneo bunge la Mugirango Kusini waliojitokeza kufanya mitihani wanatathminiwa kwa makini. Watahiniwa hao wa shule ya upili ya Muma katika kaunti ndogo ya Gucha Kusini hawajaonekana shuleni tangu walipojisajili kwa mitihani mapema mwaka huu.